Wamunyoro Express, Cleophas Malala. Yaani mmeamua kupeleka vipindi kwa kanisa. Haya ni maajabu sana. Kwanza nataka niombe msamaha na nataka niombe kanisa letu la ACK msamaha kwa sababu ya hawa wajinga. Nataka niombe msamaha kubwa sana kwa hiyo kanisa ya Othaya ya ACK kwa sababu mlipitia mambo hamko mnatarajia. Mlifikiri mmealika waumini kanisani ama mmealika wageni kanisani. Hawa ni watu wa maajabu, na nataka niambie Wamunyoro, please usipeleke sarakasi kanisani. Wewe unajua vizuri sana, sisi wengine tunafanya harambee kila Jumapili tukijenga kanisa. Kila Jumapili tuko kanisani tukijenga kanisa. Rais anafanya harambee zaidi ya 5 kila Jumapili akijenga kanisa. Imefika mahali hata hauna mpaka, unapeleka sasa drama na vipindi na Malala katika kanisani. Yaani badala hata mngetafuta harambee ya wanafunzi wamelemewa ma something na muende mfanye hiyo drama kule, mnaenda kufanya drama kanisani, alafu mnataka kublame serikali kwa sababu mnataka sympathy. Hiyo maneno unaongea kuhusu mambo ya Kiambaa, nilikukataza nikakwambia 207 208 ile maneno tuliona haitawahi rudiwa katika taifa la Kenya. Na nimesikia ukiblame Wamumbi na Betty bibi wake ukisema ya kwamba hawa ndio walipanga sijui nini sijui nini. Wewe umesahau juzi Koimburi umekuwa na yeye zaidi ya mwaka 2. Amekuja kutuambia ile vituko unapanganga. Amekuja kutuambia vile mnapanga maneno na Malala. Malala alijaribu kufanya kwa watoto wetu wa shule kwa drama. Hii si madrama zake hizi ya ujinga. Ikaumana, tukamzuia. Sasa alijua kanisani hatuwezi fikiria anaweza fanya kitu kama hiyo. Hawezi panga mambo chafu kama hiyo. Na hiyo ni ukweli, hata mimi singedhani unaweza panga kanisani. Mimi nataka niambie Malala na Wamunyoro, mwache upuzi, mwache ujinga, tafuteni sera. Ya pili, nilisikia juzi Wamunyoro ukiongea ukisema ukipata kuwa rais, wewe unaweza kuwa rais ya nani kwanza? Ati sijui utauza manyumba utapeana iende sijui wapi uende ufanye nini? Wewe ni adui ya maendeleo katika taifa. Wewe ni adui ya maendeleo katika jamii. That's why hukumaliza kuwa dio. That's why ulikuwa mbunge 5 years na ukakuwa naibu wa rais kwa sababu ya ile ubinafsi na tamaa ikakutoa. Na ulikatazwa na huyu Wamumbi wako unajaribu kumblame sahihi. Wamumbi na Betty walikuwa watu wako. Pia wako Ngotho alikukataza akakwambia barabara boss tunaenda hatutafika mahali. Sasa ona penye huko. Sasa unataka kuenda kuua watoto kanisani, alafu blame William Ruto. William Ruto alikuwa ACK Othaya. Mimi nataka niombe watu wa Othaya msamaha. Nataka niombe msamaha. Na tunataka tuambie pole. Hiyo incident ilifanyika jana haitawahi fanyika tena. Kwa sababu tumejua movement na tutakuwa tukijua nini inaendelea. Kwa sababu haya ni mambo ya maajabu sana. Sisi wengine tunajenga kanisani every weekend. Na nataka niombe wewe Wamunyoro na Malala, tafuteni namna, tafuta harambee ya chochote ile inaweza wapatia mahali pa kuongea, kwa sababu najua hampendi kutoa. Sisi ati hamuna, hampendi kufanya kitu yenye inaweza saidia mahali. Mkienda mahali ni damage, damage, damage. Mnataka tu kama kitu ya kuharibu. Nataka nikuambie Wamunyoro, mambo ya kuongea mambo ya Kiambaa, tafadhali. Mambo ya kuongea kuhusu William Ruto ati sijui anapenda kuua, anapenda kuchoma kanisa sijui nini, Mwenyezi Mungu atakujibu. Kwa sababu ile mambo ilifanyika haitawahi rudiwa tena. Hata iwe nani, ilikuwa ujinga. Mimi natoka Eldoret, sisi tunatoka Rift Valley, tunaelewa ni nini ilifanyika. Tulipoteza, watu wengi walipoteza. Hakuna mtu, ilikuwa ujinga, nobody aliwin hiyo ujinga. So nataka nikwambie wewe Malala na huyo mtu wako, mnaumiza jeshi yenu bure, hawajui ile vitu mnapanganga usiku na watu wakora hapo. Sasa wanafikiria tu incident ilipatikana. Surely kanisani.
Hiyo vipindi uzuri Koimburi alituambia vizuri. Na mimi nashukuru Koimburi sana, alitoka kwanza kwetu na alitoka kwanza kwa chama ya UDA. Akaenda kukutana na wakora wenye sasa walimwambia maneno ya maajabu, mwenye walimpangia vipindi ya hasara. Mpaka ukiona kulikuwa unaona Koimburi akiongea ni kama alikuwa amerogwa. Hiyo upuzi, hiyo ujinga, hiyo utapeli, hiyo vipindi mpeleke kwingine. Pelekeni kwa watoto wenu. Wewe Malala, peleka kwa bibi yako na watoto yako. WAMUNYORO, peleka kwa bibi yako na watoto yako. Wacha kuhusisha watoto wa Kenya. Wacha kuhusisha watoto wa watu innocent. Poleni sana kanisa letu la ACK. Narudia tena kusema pole sana. What happened yesterday? Kila mtu alihuzunika. Hakuna mtu alifurahia hata kidogo, na hakuna mtu anasema hata kama ni siasa, hata kama ni nini. Tunataka tuseme poleni sana.